Everyone, welcome back to your channel. I am Steven. Leo nina jambo moja nataka kuwaeleza ndugu zangu wasikilizaji, watazamaji wa channel yako pendwa ya Steven K kutokea Tanzania. Hapo nyuma tumeshaangalia vitu vingi kuhusiana na mtoto, lakini watoto wengi wamekuwa na changamoto ya ukuaji na wengine wamekuwa na changamoto ya kutokuwa na elimu, uelewa mzuri pindi wanapokuwa mashuleni. Lakini makosa haya yanafanyika hasa kwenye kipindi cha ukuaji, kipindi ambacho ni cha utoto. Hapa ndipo makosa mengi yanapofanyika, sana sana wazazi wanakuwa hawaelewi kuna makosa wapi walipokosea. Mtoto anapokuwa umempeleka shule, anasema mtoto hana akili huyu, mtoto mvivu kutembea, mtoto mvivu kuongea. Lakini nini tunapokosea? Sasa leo sikiliza. Kuna faida za mtoto wako kuchezea mchanga au maji. Na faida hizi ni kama hizi ambazo leo ninakwenda kushare na wewe. Baada ya kusikiliza video hii, ninajua utakuwa na wasaa mzuri wa kumwacha mtoto wako acheze. Kitakachotakiwa tu ni kuchunga michezo yake ya hatari na kumtoa kwenye ile michezo ya hatari. Lakini mruhusu mtoto wako achezee mchanga, mawe, tofali na vitu vingine vyote. Na pia mruhusu mtoto wako aweze kukanyaga mchanga bila kuvaa viatu wakati mwingine. Faida ya kwanza ya mtoto wako kuchezea mchanga au udongo ni kama ifuatavyo. Kuchochea ukuaji na ujuzi wa mtoto. Hapa ni saa tunakusema enhance motor skills. Kuchochea ukuaji wa mtoto na kujua utambuzi wake. Kwa sababu watoto utakapokuwa umemwacha wakati huo afanye kazi ya kucheza, hapa ataweza kuchezea mchanga, ataweza kuchora, ataweza kufunga na kufungua vitu fulani. Sasa unapomwacha acheze kwa wakati ule, maana yake unamfanya mtoto yule aweze kuwa na ujuzi ambao yeye mwenyewe anajifunza kutokana na michezo yake. Wakati anakuwa, michezo ile huwa mtoto haifutiki, huwa inabaki kwenye akili yake. Kumwacha achezee mawe, kumwacha apange mawe, kumwacha achezee chupa, kumwacha afanye nini, ni kitu ambacho kitakusaidia kujua kipawa cha mtoto wako pale anapozidi kukua. Kwa hiyo faida namba moja ya mtoto wako kucheza kwenye mchanga ni kama hiyo, kuchochea kipaji chake pindi anapokuwa. Hapa atachora na kufanya vitu vingine. Lakini pia faida ya pili, itachochea lugha au matamshi pindi anapocheza kwenye michanga au ground pamoja na wenzake, kwa sababu lugha za watoto huwa zinaelewana wao wenyewe. So unapomwacha mtoto wako aweze kucheza na watoto wengine, basi hapa atakuwa amepata lugha nyepesi. Kuna matamshi anacheza mimi, wanatamka mimi, wewe, yule, kula, kaa, simama. Matamshi haya inawezekana mzazi usitamke kwako, lakini mtoto akajifunza kupitia wale marafiki baada ya kumwacha kwenye kucheza pamoja kwenye michanga au ni udongo au usijali kuchafuka kwake. Kuchafuka kwake ndivyo akili yake inavyoenda kuwa smart pindi anapokuwa zaidi. Faida ya tatu ya mtoto huyu kwamba inamfanya anakuwa mbunifu. Unaweza ukamtazama mtoto wako ukakuta amepanga mawe lao akatengeneza kitu fulani kimefunika juu. Hapa wazazi wengi ndipo wanapoanza kuangalia kipawa cha mtoto wake, kwa maana mtoto amekuwa creativity, amekuwa creative, amecreate kitu ambacho hata mzazi mwenyewe hakufikiria. Kumbe unavyotakiwa sisi wazazi au walezi ni kumwacha mtoto wako yeye aendelee kuchezea mawe, aendelee kuchezea matofali. Kwa kufanya hivyo, maana yake utagundua kipaji chake mtoto wako mapema sana akiwa bado mdogo. Unaweza ukafika wakati mtoto shuleni hana kitu, lakini kumbe ungemwekea mazingira yeye kuwa fundi mjenzi au yeye kuwa dereva barabara au dereva wa fundi wa mabarabara, basi huku udogoni au utotoni ndiyo sehemu ambayo sisi wazazi tunatakiwa tuwaache watoto ili tuweze kutambua kipaji chao au watoto. Faida ya nne, maana yake tunasema una enhance social and emotional awareness. Hapo unamwacha aingize kwenye jamii zaidi.
Akompensate na watoto wengine kwenye jamii zaidi. Mtoto ataweza kujifunza mambo mengi ya kijamii kuliko kusubiri akuwe mkubwa zaidi. Kucheza na wenzake, kuingia mitaani, kufanya nini, kunamchochea huyu mtoto kutambua vitu vingi zaidi anapokuwa mdogo. Kwa hiyo ndugu yangu, nikuombe leo hii, hizi faida zina umuhimu sana kwa mtoto wako. Hizi faida usizichukulie poa. Mwache mtoto achezee mchanga, mwache mtoto achorechore chini, na ikiwezekana mnunulie na vitu vingine vimagari achezee kwenye michanga. Kuchafuka kwake usijali, kuchafuka kwake ndiyo akili yake inaendelea kuwa smart zaidi. It's me Steven K. Subscribe, comment, share. Thank you.